Karibu tena msikilizaji wetu wa Traveler FM. Tunakuletea sehemu ya 4 ya simulizi yetu ya Kisima cha Ajabu. Kwanza tuliishia Mfalme Akili Nyingi na mganga Yaea wakiwa wanapeana maelekezo ya jinsi ya kupata maji kutoka falme ya jirani, na walipatana kuwa wawatume vijana wao kwa ajili ya kwenda kwenye falme hiyo ya jirani kuchukua maji ndani ya kisima cha ajabu. Mfalme aliita vijana takribani vijana 20, na mfalme na mganga Yaea akawapa maelekezo na njia za kuweza kuwafikisha moja kwa moja kwenye hicho kisima cha ajabu, maana kwa njia nyingine isingewezekana. Falme hiyo ni falme ambayo kwanza korofi, haina maelewano na falme nyingine, pia haina mzaa katika ulinzi wake. Wameimarisha na kuboresha ulinzi vilivyo. Kwa hiyo wakati wanapewa maelekezo hayo, mganga Yaea aliwaeleza kuwa wanatakiwa wawe makini sana sana ili kuweza kufanikisha zoezi hilo. Basi wale vijana wakafungasha baadhi ya vyakula na maji na kuanza safari. Walianza safari kama ambavyo walivyoelezwa na kupita zile njia ambazo walipata maelekezo kutoka kwa mganga Yaea na mfalme wao. Basi vijana wale wakawa wanaenda wakiwa na imani kubwa kwamba wanaenda kuyapata, na waliweka asilimia zote ya kwamba lazima wayapate yale maji ili watakaporudi wanaweza wakatunukiwa labda zawadi au vyeo katika falme yao. Basi vijana wale walienda wakipiga stori hapa na pale. Walienda, yani walijikuta wanatembea umbali mrefu mrefu, lakini bado hawajaanza kuingia katika zile njia ambazo walielekezwa. Wakati wanaenda sasa ndo wanakaribia kufika kwenye zile njia, yani zile njia ambazo wameelekezwa na mganga Yaea, wakaanza kuhisi kama kuna kitu cha hatari, lakini wakawa wamejipa moyo na ujasiri kusema, bwana, sisi tuliambiwa njia hii haina shida wala nini na iko salama kwa sisi kupita. Kweli wakawa wanaendelea sasa, ndo wameingia katika ile njia. Ile njia ilikuwa yani kama ya kujificha, yani tuseme kama ni mafichoni hivi. Na mganga Yaea alitambua ile njia kwa sababu alishawahi kuishi katika ile falme jirani na alikuwa akitumikishwa kama mateka. Kwa hivyo alitumia njia ile kutoroka na kuja kuishi kwenye falme ya mfalme Akilimali. Basi wakati wanaingia kwenye zile njia sasa, wakaona kiza, yani kuna kiza, yani wanatembea kwa hisia, ina maana yani kiza, hawaoni vizuri mbele, yani wanaenda tu kwa sababu walishaambiwa ile njia ndio salama kwao, na wakawa wanaenda tu, wanaenda. Ghafla mmoja wao kati ya wale vijana 20 akapiga kelele, nakufa, nakufa.
Sasa wenzie wanajaribu kuangaza, lakini kwa sababu ya kile kiza hawakuweza kujua ni kitu gani kimempata mwenzao. Wakawa wanazidi kuingia zaidi na zaidi, wanaenda tu, lakini kiza ndicho ilikuwa shida kubwa. Ile njia ni njia ya maficho, ambapo watu wakishachoka kuwa watumwa wanaitumia kwa ajili ya kutoroka, kunusuru maisha yao. Basi wakati wanaenda tena, kasikia tena kelele za kijana mwingine, nakufa, nakufa. Sasa wakaniuliza, kwani umepatwa na nini? Lakini ikishasikika sauti nakufa nakufa, afu baadaye yule mtu anakaa kimya, ina maana hamna kelele ya kuendelea ili wao waweze labda kumrudia mwenzao kuangalia ni kitu gani ambacho kimemkuta. Basi wakati wanazidi kusogea tena tena, mwingine akapiga tena kelele nakufa nakufa, lakini hali ikawa inaendelea hivyo hivyo. Wakawa wameshafika sasa vijana kama watano ambao wapiga hizo kelele na baadaye kukaa kimya. Ndugu msikilizaji wa Traveler FM, usikose kusikiliza tena mwendelezo wa simulizi yetu ya Kisima cha Ajabu sehemu ya 5. Mimi ni msimuliaji wako Agnes Moshi. Kwa maoni na ushauri nitafute kwa namba 0654 10 15 95,